Kitabu cha Kutoka mlango wa 33 na mstari wa 12, tutakoma na ule wa 17. Ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Amin. Tukae. Wapendwa kanisa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumepewa mada au kichwa kikuu ambacho tutakitafakari katika ibada hii kinachosema neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu yatosha. Neema ni nini? Tumekuwa mara nyingi sana kila tunapohubiri habari za neema tukieleza maana ya neno neema, kwamba neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo ambao Mungu anamfanyia mtu. Kwa ndio maana tunakuwa na maisha tofauti tofauti. Kuna jinsi ambavyo Mungu anampa mtu fulani upendeleo wa jambo fulani na mwingine asipewe. Hiyo inaitwa neema. Lakini neema ni baraka ambazo Mungu peke yake anazimimina katika maisha ya watu. Na tunaposema baraka, zipo baraka za kiroho, ziko baraka za mwilini, ziko baraka za kiuchumi, ziko baraka za elimu, ziko baraka za kazi, ziko baraka mbalimbali katika maisha yetu sisi. Lakini neema ni zawadi. Zawadi isiyostahiliwa ambao mtu anapewa kutoka kwa Mungu au kutoka kwa viumbe wengine. Manake unaweza pia tukawa tuko wote, lakini akatokea mtu akakupa wewe zawadi. Zipo zile ambazo zinatoka kwa Mungu. Mfano, tumeenda shambani wote tumelima, lakini fulani hapa akafanikiwa zaidi ya mwingine. Hata kama utakuwa umetumia utaalamu, mbegu bora na mengine mengi, lakini kwa ujumla ni neema, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa akili iliyo njema ya kufanya kile ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Neema kiroho. Neema kiroho ni nguvu ya kimungu inayomwezesha mtu kufanya mambo magumu kwa urahisi. Kwamba yapo mambo ambayo unaweza kuyawaza kibinadamu, yale mambo kaona ni magumu, lakini Mungu akakupa wepesi wa kufanya yale mambo magumu, na yakatokea mambo yenye faida kwako, mambo yenye faida kwa familia, mambo yenye faida kwa jamii, mambo yenye faida kwa taifa. Kwa ile ni staili ambayo mtu anafanyiwa ama anawezeshwa na Mungu. Kwa wapendwa, mtu akishajaliwa kuwa na neema, yaani kama Mungu amekujalia kuwa na neema, kinachofuata unakuwa na kibali.
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Ninaposema kibali, utajua kwamba kuna watu ambao anaweza kutokea katikati ya watu, lakini watu hawamkubali, watu hawamsikilizi, watu hawamthamini. Lakini mtu mwenye kibali mbele za Bwana anapozungumza neno, anapojichanganya na watu, anapohitaji kufanyiwa na watu, anafanyiwa, si kwa sababu ya staili yake, lakini kwa sababu Mungu amempa kibali katikati ya wanadamu. Neema ya utumishi. Mungu anaweza akakupa neema ya utumishi. Na hili neno ambalo tumelisoma liko kwenye Biblia. Na kuna mtu mmoja ambaye Mungu alimpa neema ya utumishi, na mtu huyo ni Mtume Paulo. Ukiangalia mlango wa 12 wa waraka wa pili kwa Wakorinto, mlango wa 12, ukianza ule mstari wa 7, unakutana na maneno haya. Paulo anasema, na kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisijivune, nisije nikajivuna kupita kiasi. Wanane akasema, kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kitu hicho, nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni Mtume Paulo ambaye Mungu alimuita na Mungu akampa mafunuo mengi katika maisha yake. Na wale ambao ni wasomaji wa Biblia mtajua kwamba Paulo alikuwa kinyume na kanisa, alikuwa kinyume na mambo ya kiroho. Kwa alitumika sana kuliudhi kanisa, kuwaua watumishi na kutenda mambo mengi yaliyokuwa maovu. Lakini akapata neema machoni pa Mungu. Mungu akamwita, Mungu akamwokoa, Mungu akamweka kuwa mtumishi wake. Na huyu Paulo Mungu alimpa vipawa vingi na karama nyingi. Na wapendwa kanisa hili tujifunze kwamba Mungu anaweza kwa kusudi lake akakupa karama, akakupa vipawa, akaweka mafunuo mengi kwako, akaweka unabii kwako na mambo mengi ndiyo ambayo Mtume Paulo alipewa. Lakini anachotufundisha anasema alipigwa mwiba, mjumbe wa shetani, maanake alikuwa anasumbuliwa na maradhi. Na anasema alimsihi Bwana mara tatu kwamba jambo lile limwachie, ugonjwa ule umtoke, shida ile imwache. Lakini anachosema anasema kwamba ule mwiba alipigwa ili asijisifu kupita kiasi. Na neno la Mungu analomwambia ule mstari wa 9, anasema alipomsihi mara tatu kwamba kitu kile kimtoke, anachomjibiwa na Mungu, Mungu anamwambia neema yangu ya kutosha. Fundisho ni nini? Wakati wowote unapopita katika hali yoyote, ng'ang'ana na Mungu, usimwache Mungu. Wakati wowote usiache imani kwa sababu ya mambo yoyote ambayo utakutana nayo katika maisha, iwe yametokana na marafiki zako, iwe yametokana na wanadamu unaowafahamu ambao watainuka na kukupiga vita. Usimwache Mungu. Paulo akapewa mwiba ili asijivune, akamsihi Bwana kimtoke, lakini Bwana akamwambia neema yangu ya kutosha. Wapendwa, tujue kwamba ingawa tunaweza kupitia Dhoruba kali katika maisha, tujue kwamba neema ya Mungu ipo na neema ya Mungu inatutosha. Katika somo ile ambalo tumepewa la mahubiri kutoka Kutoka 33, naomba nianzie mbali kidogo kwa historia ya wana wa Israeli. Hili taifa lilikuwa utumwani Misri kwa muda mrefu sana, na hili taifa likamlilia Mungu. Ukisoma ile mlango wa 3 utaona kwamba Bwana anasema, nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri. Anasema nami nitashuka niwasaidie hawa watu. Hilo lisikie la kwanza, kwamba Mungu amesikia kilio chao. Mungu ameshuka kuwasaidia. Kama ambavyo wakati fulani na wewe ulimlilia Mungu katika jambo lolote la maisha yako. Yapo mambo mengi ambayo labda wakati mwingine ulimlilia Mungu na Mungu akasikia kilio, Mungu akashuka, Mungu akakusaidia, Mungu akakuokoa. Israeli wakapita katika njia nyingi ambazo zilikuwa ngumu. Walipita katikati ya bahari ya Shamu, na wakati wanakaribia ile bahari wanaona kwamba mbele kuna maji, wanaona kwamba pembe hii kuna mlima na mlima, upande huu maadui wanatufuata. Wakafika mahali wakachoka, wakakata tamaa, itakuwaje sasa? Na pengine wakamgeukia Musa akamwambia, kwa nini umetutoa kule kwa sasa maaskari na farasi wa maadui wanatufuata, tutaangamia hapa. Musa alikuwa kiongozi shupavu na kiongozi ambaye alikuwa ameitwa na kuandaliwa na Mungu, na alikuwa anasikiliza maelekezo ya Mungu. Mungu akamwambia bwaga ile fimbo katika maji, ikatokea njia katikati. Wana wa Israeli wakaona kwa macho yao kwamba Bwana ametuokoa kule, Bwana ametuleta katika maji, imetokea njia katikati na maadui zetu wameangamia. Wakaona kwa macho yao. Lakini muda wote ambao walikaa mle jangwani kutangatanga miaka 40, nguo zao wala viatu vyao havikuchakaa. Wakaona muujiza wa Mungu. Sasa turuke twende mlango wa 32. Musa anaitwa na Mungu mlimani. Anapoitwa na Mungu mlimani, wale wana wa Israeli wanakaa, wanamwendea Haruni, wanamshawishi, wanamwambia bila shaka Musa amekufa mlimani, kwa hiyo tujitengenezie ndama wa dhahabu tumwabudu. Kwa akaona Mungu hayupo, labda Mungu amekufa na Musa amekufa na Mungu amekufa. Sasa ukisoma ule mlango utaona Musa anawaagiza kwamba nendeni mkawavue wake zenu hereni katika masikio yao, mlete, yaani zile hereni za dhahabu. Haruni naye anapokea, anayeyusha, anatengeneza ndama wa dhahabu, wanaanza kumwabudu ndama wa dhahabu. Wamesahau yote Mungu aliyowatendea, kama ambavyo hata unaweza kusahau kwamba ni wapi Mungu alikokutoa, ni nini Mungu amekutendea katika maisha yako tangu utoto mpaka leo. Wanatengeneza ndama wa dhahabu, wanamwabudu badala ya kumwabudu Mungu. Sasa Musa anashuka toka mlimani. Anaposhuka, na Mungu alimwambia wale watu wameniasi, wale watu ulioacha kule wameniasi, sasa ushuke. Anaposhuka Musa anashuka akiwa na hasira kwamba kwa nini hawa watu wamesahau fadhili za Bwana? Kwa nini hawa watu wamesahau neema ya Mungu? Kwa nini wamesahau Mungu alikowatoa? Kwa nini wanafanya hivyo?
Kwa Musa anashuka akiwa na ghadhabu. Na Musa anaposhuka anachowaambia pale, ule mlango wa 32 mstari ule wa 25 anasema, basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika malango na marango akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Amekasirika, yapo makabila 12 pale, lakini anasema mtu yote ambaye anajihisi kwamba yuko upande wa Bwana, yuko upande wa Mungu, aje upande huu nilipo mimi. Na alipokwenda, ukisoma pale utaona kwamba waliwaua wale watu zaidi ya watu 3,000, wakawaangamiza kwa hasira, kwamba kwa nini mnamwacha Bwana? Mpendwa, hebu tafakari kwamba kweli Mungu amekufanya ukawa jinsi ulivyo. Mungu amekufanya, ni Mungu ndiye aliyekufanya ukawa jinsi ulivyo. Ndio maana wako wenzako ambao ulianza nao mchakato wa maisha, lakini hawako kama wewe. Wako watu ambao ulianza nao mchakato wa kutafuta elimu, lakini hawako kama wewe. Wako watu ambao ulikuwa nao kwenye mchakato wa ndoa na mengine mengi, lakini hawako kama wewe. Lakini kwa nini huoni fadhili za Bwana? Kama Mungu angekuwa na hasira hii ambayo Musa alivalishwa, anawaambia wanaona kwamba wako upande wa Mungu waje upande huu, Mungu angekutendea nini? Wapendwa, tuone kama walivyoona kwamba Mungu aliwapa mana jangwani, hakuona kwamba ni kitu. Aliwalisha mikate jangwani, hawakuona ni kitu. Aliwalisha nyama, hawakuona ni kitu. Maji wakanywa wakakata kiu, hakuona ni kitu kwao. Katika habari tuliyoisoma, ambayo ndio mahubiri haya, Musa ule mstari wa 15 anasema, Bwana, basi sasa na kuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako. Nionyeshe njia zako. Anamwomba Mungu, ndio maombi. Na naomba yawe maombi yetu ya kila mmoja katika jambo lolote ambalo unahitaji kumwomba Mungu, kwamba Mungu, kama kweli nimepata neema kwako wewe, kama kweli Mungu Ukristo wangu na utumishi wangu umeonekana kwako wewe, basi unionyeshe njia zako. Na njia za Mungu unaweza kutaja kwamba akuonyeshe katika jambo lipi lile ambalo nataka Mungu akuonyeshe. Na akisha kuonyesha njia zake, ili wewe upate kujua kwamba yeye ni Mungu. Na pale anasema Mungu alikuwa amemwambia akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Maombi yetu, uso wa Mungu utembee nasi. Uso wa Mungu utembee na nyie wanafunzi wa sekondari ya Namwai. Uso wa Mungu utembee na ninyi, yawe maombi yenu kila mara. Naye Mungu atupe raha, awape ninyi wanafunzi raha. Lilikuwa ombi la Musa. Na Mungu anajua, anamwambia uso wangu utakwenda na wewe, na wewe utapata raha. Wapendwa kanisa la Bwana, Kila eneo la maisha yako ni neema. Yaani kila eneo la maisha yako ni neema ya Mungu. Na kama ulikuwa hujagundua kwamba ni neema ya Mungu, hebu leo ukitoka hapa watafute wale wenzako uliozaliwa nao, uliokuwa nao, alafu wewe kwa akili yako tu, kwenye akili yako jilinganishe na wao, alafu ujiulize wewe kilichokufanya ukawa jinsi ulivyo ni nini, kama si neema ya Mungu. Afya ulionayo, wengine wako makaburini, lakini una uzima, una afya, ni neema ya Mungu. Una kazi, una ajira, ni neema ya Mungu. Una mafanikio kiuchumi, ni neema ya Mungu. Una mume, una mke tena aliyetulia na watoto, ni neema ya Mungu. Kwa kila kitu ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tunaitwa kumshukuru Mungu na kudumu na kuishi katika hiyo neema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba nigusie jambo jingine dogo tu. Naomba wale wenye kitabu cha nyimbo kidogo, naomba fungue ukurasa wa 334. Kitabu cha nyimbo, fungue ukurasa wa 364. 364. Tumefika wote? Pale juu chini ya aliposema wimbo, anasema maneno ambayo mchungaji anatamka anapobatiza. Anasema, kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnawaleta watoto hawa katika ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambao watoto hawa watabatizwa. Mchungaji anauliza, je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Wazazi na wadhamini wanajibu. Mchungaji anambia, kama ndivyo kirini imani. Tunakiri imani. Pale chini anasema, katika imani hii kwa msaada wa Mungu, moja, mtaishi Kikristo nyumbani mwenu mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao. Mnasema ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Mpaka hapo, funga kitabu chako. Naomba mmoja afungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 43, soma mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 43, soma mstari wa 9. Amen. Amen. Washarika na wakumbusha, wale wenye umri wangu na kwenda juu mtakumbuka kama wamedhamini mtoto wa mtu. Mwezi wa 12 tulikuwa tunaendaga kushinda kwa baba na mama mdhamini. Tunafundishwa maadili ya Kikristo. Nasema hili kwa sababu siku fulani tulihudhuria msiba pale kanisa la Roman Catholic. Nikapewa nafasi ya kutoa salamu. Lakini nilijikanyaga kwa sababu sikuwa na neno la kusema. Nilijiuliza kwamba je, Sisi watumishi wa kanisa tumetimiza wajibu wetu kwa hawa vijana ambao leo tunawahukumu? Je, wazazi tumetimiza wajibu wetu kwa hawa vijana ambao tunawahukumu? Je, wadhamini wa ubatizo ambao ndio mna wajibu mkubwa, mmetimiza wajibu wenu kwa hawa mliowadhamini? Lini ulikaa na kijana ambao umemdhamini ukamfundisha anachopaswa, maisha anayopaswa kuyaishi? Neno hili linasema mimi nitakuwa mdhamini wake. Yaani ni mzazi anapofika nyumbani kukuomba na kuomba udhamini mtoto wangu, unakubali kusema ninakubali kwamba mimi nitakuwa mdhamini wa huyu mtoto. Lakini mbele za Mungu namwambia Mungu, wewe Mungu, huyu mtoto ambaye nimeapa kwamba nitamlea katika maisha ya ibada na maisha ya kukufahamu wewe, utakapo umemwita yeye mbinguni na mimi mbinguni, huyu mtoto umtake mikononi mwangu. Na unaweka kiapo, unasema nisipomleta tena kwako na kumweka mbele yako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako daima. Bwana Yesu asifiwe. Nawakumbusha ule dhamiri uliofanya si igizo. Kwenye Ezekieli akasema, ile alisema kwa watumishi kwamba damu ya watu hawa nitaitaka mikononi mwako, nitaitaka mikononi mwako, na damu ya hawa watoto itatakiwa mikononi mwa kila aliyedhamini yule mtoto. Sasa umemwacha kama kuku wa kienyeji. Kanisa lishike wajibu wake, wazazi washike wajibu wao, lakini zaidi sana kila aliyedhamini mtoto kamtafute aliko, kamtafute aliko. Ukiona umwache unavyotaka wewe, ni juu yako na Mungu. Maana sikio kama kulikuwa na pilau, kama kulikuwa na pilau ulikula mwenyewe, na ile pilau ndiyo itakayo. Mungu atusaidie. Naomba usimame. Nchi nzuri ya meta meta, huonekana kule mbali, naye Yesu tuongoza, tukafike na sisi huko si mbali, karibu. Tutaimba na sisi huko si mbali, karibu.